Si ni wazee wa kujilamba, iko wazi.
Pawa pawa, naishiwa pawa.
Sambusa nyama ilete te te te.
Februari 14 na 15 yanafanyika hapa. Sasa leo tumefika hapa, kama unavyofahamu Arusha kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza kwenye haya mashindano, na tumekutana na huyu jamaa ambaye yeye amevaa kofia yenye misumari kuashiria ni kama anahusika na mambo ya ujenzi, lakini aina ya nguo alovaa na anaua pia hapa. Tazungumza naye. Ni aje?
Fulu brother.
Shwari?
Safi safi kabisa. Ni Wile Semwanao. Yani hapa nilovaa, hii ndo Semwanao yenyewe. Maana mimi jina langu nilopewa na wazazi wangu ni Wile. Hiyo Semwanao ni haya mavazi, si unaelewa? Yani ukiniangalia juu mpaka chini ni Semwanao.
Hii ina maana gani kwa mtu ambaye hajui?
Yani Semwanao maana yake nikipita lazima watu washtuke, si unaelewa? Maana ni kitu cha tofauti. Alafu mimi napenda utofauti, napenda mimi kuwa mimi. Sipendi kufanana na mtu. Brother. Yani kwenye hii kofia kwanza ni maumivu mazito, maana unajua nini? Yani hii kofia gharama iliyotumia ni balaa. Maana hii hapa nilikaa nikafikiria nikakaa, maana mimi si mtu ambaye sipendi kufanana. Nikajua huku lazima watu watakuja na utofauti. Kwa hiyo lazima na mimi nitafute wa kwangu. Nikatengeneza nikaweka misumari misumari, nikaona mbona hii misumari ni idea. Ndo nikaiongeza misumari sasa juu ya kofia, si unajua? Yani umeona hizi nywele ni mabunda ya rasta. Yani kama bunda 100 hivi za rasta. Yani haya mabunda ya rasta nilikaa nikafikiria suruali niekeje, nikafikiria Mungu naye akanionyesha uwezo. Nikaweka sasa mabunda ya nywele na hii ni kofia zile za misumari ile ya kugongea bati. Kwa ajili ya biti muda naingia huko ndani kuimba, si unaelewa? Haya maua ni kwa ajili ya Salama, si unajua yani mimi namkubali Salama kazi anayofanya. Si unajua wanawake wanaweza. Yani wanawake wanaweza sekta zozote. Kwa hiyo mimi kwa ajili wanawake wanaweza, leo ngaona nimpelekee Salama maana anaweza. Na kwa ajili anaweza anahitaji zawadi. Kwa hiyo ni zawadi yangu japo ni ndogo lakini ni kubwa sana maana nimeipata kwa shida. Kwa hiyo ndo nampelekea huko ndani.
Kwa hiyo jumla ulivyovaa ni kama kiasi gani hivi?
Yaani nikipiga mahesabu hapa jumla pamoja na hii kiatu yangu, ni maumivu. Maana hii kiatu tu yenyewe, hii kiatu ni bei chafu brother. Yaani jumla ni hapa nikipiga mahesabu nimevaa kama 700,000 hivi. Yani sio kimbea, inajulikana. Yaani huko nilioipanga kwenda huko kuimba huko ndani, nitaimbia huko ndani lakini hapa nje ipo, si unaelewa?
Tupe ya nje kwanza.
Yeah man. Wile Semwanao kila kona za mtaa walinijua, so matejo mpaka engo na chafua, staili za kukaba kuiba kukwapua. Sometimes so kwamba tulifanya kwa kupenda, sometimes maisha utafanya so yapenda. Manige zangu wengi hare hare wamekufa kwenye moto, wengine wako jela kwa lawama za viboko. Tunaishi kuishia so kutimiza ndoto, maisha changamoto. Nimetoka tejo bana se, niko na sajijo mzee, niko na kamanda an kwa kati, niko na nige langu hapa fasi, alafu niko na Millard Ayo na tamba, si unaelewa, si ni wazee wa kujilamba, iko wazi.
Ito kama ndani hapa. Sema nitaonja tu kakionjo kidogo kakipande. Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako limenishika mimi naishiwa pawa. Pawa pawa. Yani hivyo tu.
Tungetegemea labda ungekuja na nyimbo yako.
Kwani pawa nimeimba kwa maana mpenzi wangu anasababisha naishiwa pawa.
Unaishiwa pawa kivipi?
Pawa yani naishiwa nguvu. Maana sasa sina, yani siwezi nisemeje mpaka kigumizi.
Nadhani hata majaji wenyewe wanaelewa, raia wenyewe wanaelewa. Hiyo mimi sichaguagi. Yaani kwenye maigizo nipo, kwenye comedy nipo, kwenye kuimba ndo usiseme, yani ni balani ni laana, yani oh. Yani hapo ndo wenyewe yani. Kwenye kuimba hapo tunaenda bigiri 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 bangala, nampenda sana mkaka huyu ni balaa. Bigiri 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 bangara, nampenda sana mwamba huyu ni balaa. Bigiri bangala, jana usiku sijalala, ameni bingiri bangala, utamu tamu mpakara. Bigiri bangala, twende Mwanza Roganzara, tukale Misangara, ama twende Mbagala, tukalale Ilala. Bigiri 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 bangala, nampenda sana mkaka huyu ni balaa. Bigiri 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 bangara, nampenda sana mwamba huyu.
Kuchekesha na wachia majaji ndani wenyewe ndo wataona.
Nauliza ulikuwa wapi sambusa ikiuzwa? Nauliza ulikuwa wapi kipindi naisambazaga? Wa mwenzetu ulikuwa wapi sambusa navoza mimi? Maisambusa monamo yakitoka mandazi zinafata sambusa, sambusa zenyewe yuma odi baby, ilete te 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 te, nimege kama mtoto te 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 te, sambu nyama niweke mdomoni te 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 te, mama utamu kunogewa te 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 te, ah te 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 te.
Sambusa nyama Yeah.
Kwa majina naitwa Agai Timotheo Ona, niko na wanachama wenzangu hapa, tunajiita Wakawa Wafalme, kikundi cha waigizaji mkoani hapa Arusha. Tunapatikana mtaa wa Ngaramtoni, tunajihusisha na mambo ya uigizaji. Kama unavyoona tumekuja na staili ya kifalme kuja kushiriki msimu mpya wa BSS Revolution.